Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vina run mitandaoni, na hii bwana tumeifuatilia kwa muda mrefu, tumeiona kabisa kwamba situation zilikuwa ni intense kidogo, na kutokana na issue nzima ya kugain weight kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, ni kwa muda kidogo sasa hivi tumemwona amekuwa ameongezeka uzito na mwili wake ule wa mazoezi wa zamani unazidi kupotea, yani anapata kitambi, watu wanasema hivyo, na hiyo imekuwa ni moja kati ya weak link ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiitumia. Kama unakumbuka vizuri, hata Diamond Platnumz naye pia amechukua hiyo nafasi kama mara mbili au mara tatu hivi kutizi kuhusiana na mwili wa Harmonize. Kama kuna kipindi alitoa ngoma inaitwa Bado Sana na Lava Lava, ambapo mule ndani bwana ni kwamba alimkandia Harmonize kwamba mjomba Nchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiki, anizidi kwa kiti cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye mziki bado sana. So hiyo ni issue ambayo alikuwa anamdondoshea dongo moja kwa moja Harmonize Konde Boy. Lakini sio hapo tu, katika ngoma nyingine tena Diamond amemdondoshea tena madongo mara kibao Harmonize, na sana sana alikuwa anagusia issue ya mwili wake, yani issue nzima ya Harmonize ku gain weight, na ndiyo point ambayo huwaga anaitumia sana Diamond Platnumz. Na tumefuatilia hivi karibuni ni kwamba Harmonize bwana ameamua alifanyie kazi hilo swala. Kwa sasa hivi ni kwamba anapata nafasi kwa sababu ameshamaliza albamu yake ya tatu, na jana aliannounce kwamba anaachia albamu yake ya The High School Album ambayo itatoka mwezi ujao. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya wamepostpone baadhi ya show ambazo anatakiwa afanye Sweden na Canada, hivyo basi amepata muda wa kuingia gym tena kwa mara nyingine. Na sasa hivi sio Harmonize peke yake, tumeona watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijali afya. Tumemwona pia vile vile rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete naye pia ameingia gym, kitu ambacho kimewa-inspire watu wengi sana wa kila umri, vijana, watoto na wazee pia wameamua wafanye hilo. Pia basi Harmonize naye pia amekuwa ni mmoja wapo, amepata inspiration hiyo moja kwa moja kutoka kwa Rais Kikwete, naye pia ameingia gym, ameanza tena kurudisha, anajitahidi kurudisha ule mwili wake wa zamani. Na kupitia Insta story yake bwana Harmonize ameweka picha, ameweka video actually, alikuwa yuko kule Nevada, Las Vegas, katika maandalizi ya show yake, lakini pia amekuwa akifanya mazoezi ya kuweka mwili sawa, na akaandika kabisa kwamba we back baby, wait for it. Yeah. Yani hii ni kama vile promise amewadondoshea mashabiki zake kwamba tumerudi tena, sasa subiri muone, kwa sababu ameona kama vile kashfa kuhusiana na mwili wake zimekuwa ni nyingi, basi ameamua Harmonize alifanyie kazi swala hilo, na moja kwa moja bwana amerudi gym. Lakini ukiachana hilo ni kwamba kumekuwa na maneno, watu wengi sana wamekuwa wakimkandia Harmonize, lakini kuna mashabiki ambao wameibuka kumdefend Harmonize kwa issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wameona kama hiyo ndio point yake, kwa sababu katika swala zima la muziki ni kama vile wameanza kumkwepa Harmonize kwa sababu amekuwa kama vile ashikiki katika swala zima la trending katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na sehemu nyingine nyingine, ni kwamba Harmonize pia hashikiki. Basi wameamua sasa waguse mwili wake katika swala zima la appearance, baada ya kuona katika nyanja zingine Mnyamwezi hakamatiki. Hivyo basi ni kwamba watu wakaanza kuzungumzia hilo swala. Kwa mfano lakini kuna watu wamekuja juu na wameanza kuweka sawa kuhusiana na hii situation ya kumkandia Harmonize katika swala zima la muonekano wake wa mwili na kitambi kwa ujumla. Sasa kuna mtu amefanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania, Dar es Salaam, na jamaa amezungumza yeye pia mtazamo wake kuhusiana na hiyo issue, na akasema kwamba kuwa na kitambi au kuwa na six pack sio kwamba wewe ndo msanii bora duniani. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kuna wasanii wengi sana hapa Bongo wamekuwa hawana sio Bongo, duniani kumekuwa na wasanii wengi sana ambao hawana six pack, wana vitambi na wanafanya vizuri. Kwa mfano ametoa mfano mzuri tu kwa upande huu hapa wa Afrika, Davido. Davido amekuwa ni msanii ambaye mwili wake ni wa kawaida tu, Mnyamwezi ana kitambi lakini still anawakimbiza, na ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana Afrika. Kwa hiyo Harmonize kuwa na kitambi wala sio sababu ya yeye kutokufanya vizuri, wala sio sababu ya kuwa kumkandia kwa vile mwili wake sasa hivi amekuwa mnene. So nataka umsikilize huyu jamaa alafu tuendelee na na update zaidi.
Watu sasa hivi wanamsema sana Konde Boy kuhusiana.
Ya hapo ni mwandishi wa habari alikuwa akimhoji kwamba watu wanamsema sana Konde Boy kuhusiana na issue nzima ya kitambi. Sasa jamaa akasema hivi.
Ningependa kutolea mfano hai labda. Na Davido kama Davido ambaye anakimbiza Afrika kwa sasa hivi, si ndio? Ana six pack yule.
Ya, aliuliza hivyo kwanza huyu jamaa, maana alikuwa anaanza kutengeneza point, anaanza kutengeneza hoja kuhusiana na issue nzima ya watu wanaomkandia Harmonize kuwa ana kitambi. Je, Davido inakuwaje?
Kwa hiyo kitambi sio fact, alafu kwa na six pack hiyo ni uzamani. Kwa maisha yalivyo sasa hivi, sikiliza kazi nzuri, mkwanja muhimu. Yani always kisha kuwa na mkwanja, alafu msanii kama msanii.
Watu sasa hivi wanamsema.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amegusia. So ukizungumzia swala la mkwanja, of course Harmonize ana pesa kwa sababu hata juzi tumekuta katika page yake pale juu katika Insta story akiwa katika baadhi ya maduka, wanasema kwamba ni zile designer store, ni sehemu ambazo wanauzaga vitu ni vya kawaida lakini kwa bei ya juu sana kutokana na kwamba quality iliyokuwepo ni ya hali ya juu. Kwa mfano kuna Versace, kuna Michael Kors, kuna Gucci, kuna Fendi na product nyingine kama hizo ambazo zinakuwaga ni za gharama sana. So juzi tu hapa Harmonize ametoka kununua miwani ya takriban milioni 3, amenunua cheni ya takriban milioni 300 za Kitanzania, na pia vile vile alinunua mabegi na vitu vingine kibao kama vile Roadster zile za kutembelea ndani tu ukiwa umepoa kinyamwezi. So hivyo ni vitu ambavyo Harmonize amenunua, lakini pia vile vile kuna za chini chini, inasemekana kwamba Harmonize bwana amenunua gari kali sana kule Marekani na inategemea kwamba atarudi nalo, ambayo ile pale inaitwa ile gari inaitwa Chevrolet ambayo amenunua kule Marekani. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile aliahidi kwamba atakaporudi tu Tanzania kuna binti amempata, yani yupo katika mapenzi mazito. Ndio maana kuna party ambayo Seven alikuwa ndo host kule Marekani, Harmonize hakuattend kwa sababu alikuwa yuko katika swala zima la kubembelezana na bebe wake. So inasemekana kwamba pia Harmonize yuko na bebe sasa hivi na akirudi tu anamnunulia gari. So hao ni matumizi makubwa sana ambayo Harmonize anayafanya, na hiyo inaonyesha kabisa kama huyu shabiki wa Harmonize alivyosema kwamba pesa ina mata, kazi nzuri ina mata, mambo ya vitambi ni uzamani. Mambo ya six pack ni uzamani. Kuwa na kitambi sio sababu ya msanii kutokufanya vizuri. Lakini hayo ni maoni ya moja kati ya wadau ambao wanafuatilia vizuri sana Harmonize, na wewe pia ukiwa kama mdau sio vibaya na wewe pia tukapata maoni yako. Unaweza ukafanya hivyo na wewe pia kupitia hapo chini katika comment section. Unaweza ukalike, ukashare na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukireplay kila comment, yani tutakuwa tukireplay, yani tutakuwa tunajibu kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata update pale tu tunapopandisha update mpya kabisa katika channel hii ya Drama TZ. Basi make sure yani make sure una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.